Moja ya habari kubwa kwenye mitandao tangu siku ya jana ni taarifa za binti mdogo aliyofanyiwa ukatili wa kijinsia na video zake zikiwa zinasambaa huko mitandaoni, habari ambayo imewasikitisha watu wengi, na tumeona pia taarifa mpya hivi sasa ni kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani kwamba hawa watuhumiwa wameshakamatwa na taarifa na uchunguzi zaidi unaendelea. Sasa nimeona kupitia kwa wakili Peter Madeleka ambaye amesema, nataka nimwambie mkurugenzi wa mashtaka DPP ikiwa saa 24 kuanzia sasa atashindwa kuwapeleka mahakamani hao mashetani kwa kisingizio chochote kile, mimi Peter Madeleka nitafanya wajibu huo kwa fedha zangu. Hatuwezi kuwa na taifa la kulinda uhalifu. Hicho ndicho alichokiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Peter Madeleka akimtaka mkurugenzi wa mashtaka DPP ikiwa ndani ya saa 24 kuanzia sasa kama watashindwa kuwapeleka mahakamani hao mashetani kwa kisingizio chochote kile, mimi Peter Madeleka amesema atatumia pesa zake na hawezi kuwalinda wahalifu hao. Kwa hiyo wakili Peter Madeleka amesema atakwenda mahakamani ili kuomba mahakama iwalazimishe polisi na taasisi zingine zitimize wajibu wao ili haki ya mwanamke aliyebakwa na kulawitiwa na wanaume watano kwa pamoja ipatikane haraka iwezekanavyo. Sasa nataka kusomea pia baadhi ya comment za wadau juu ya hii alichokisema wakili Peter Madeleka. Huyu anasema, mwanamke unapogundua mume wako kachiti, tafadhali sana dili na mume wako. Hivi utadili na wanawake wangapi out there wakati hao hao wanaume wenu wanawafuata na kuwatongoza na tena wanasema kuwa hawajaoa? Utafanya vitendo vya ukatili kwa kijinsia na udhalilishaji kwa wanawake wangapi? Unaogopa kudili na waume zenu, mnafuata wanawake wasio na hatia na kuwafanyia vitendo ambavyo hata shetani mwenyewe akiona anaogopa. Na nyinyi michepuko, unapofumwa na mke wa huyo danga lako na akakuonya, tafadhali sana usilete ubishi. Huo ubishi ndio unaopelekea wanawake kuchukua uamuzi wa kishetani, ambapo achana na mwanaume wa in peaceful way. Habari ya kusema hakuna cha peke yako itakukosti puani, maana najua michepuko huwa mibishi kuachana na waume za watu. Lastly, tunaomba vyombo vya dola vifanye juu chini, hawa wahusika wapatikane kwa haraka, na tunajua inawezekana, na huyo binti apate msaada wa kisaikolojia kwa haraka kama inawezekana, maana hatuwezi jua atachukua uamuzi gani hapo baadaye. Peter Madeleka huyu mwamba, kama unamfuatilia Twitter, anapigania haki za watu wengi sana. Kuna watu special gifted sana kwenye jamii zetu, huyu ni mmojawapo. Anasema ikiwa ni mzazi ama una sibling wa kike utamwelewa sana huyu wakili. Walinda usalama wa nchi wanafichwa kupewa adhabu na wamefanya ukatili, halafu wananchi akikosa serikali usiku huo huo anapatikana na utasikia polisi watakavyompa kila aina ya makosa. Ngoja tuone kwenye hili. Anasema safi sana viongozi, haki haraka iwezekanavyo. Anasema tutachangia ikifeli hela. Anasema huyu Mwabukusi kule Madeleka lazima waombe po. Anasema sina cha kusema zaidi kusema rest in peace Dr. John Pombe Magufuli. Anasema justice delayed, justice denied. Anasema angekuwa katukanwa mama ungesikia tayari wameshashikwa na mapolisi. Anasema shikamoo baba, kitu muhimu kilichosuuza moyo wangu. Okay, haya. Anasema afu kuna wanatafuta kuomba hizo video waangalie kama wanaangalia pono. Hakuna mtu mwenye akili timamu ana utu atatamani o kufurahia kuangalia ukatili na ufilauni wa namna hiyo ulivyoelezwa. Anasema hawa mawakili wanaojitosa kutetea haki za wanaoonewa na kuumizwa wapangiwa siku ya kuwapa maua yao. Huyu Peter Madeleka, Mungu azikumbuke sadaka zake za kujitoa kwa ajili ya wengine. Huyu anasema wakili for the president, cha ajabu serikali iko kimya. Sio haki itende bali haki ionekane imetendeka, period. Na huyu afande mwanamke aliyewatuma naye arukiwe, maana ndio mdhamini wa ukatili huo, ndio aliwapa pesa na kuwanunulia bangi na pombe. Anasema kabla hawajaenda jela muje muwafunge Kariakoo hapa, kila raia apite awapige kofi moja, wameniuzi sana. Anasema kama ikipungukiwa pesa baba, tupo radhi Kuchangia, maana watu wapate wanachostahili. Hii kitu kwa wazazi imetuuma sana na inaumiza sana. Anasema na mimi nitaungana na wewe kiongozi, uwezo sina, nitauza hata kitanda changu kuitafuta haki. Haya, anasema walivyomuhai yule wa kuchoma picha nilijua na hili watavalia njuga kumbe. Anasema wakumbuke kuwaweka kwenye TV zote za Tanzania na kuchapwa viboko hadharani kabla hawajapelekwa jela. Tanzania iwajue na iwe funzo kwa wengine pia. Anasema kwa hizi comment sitamani kuiona hiyo video, walaaniwe wote waliohusika mpaka kampuni ya simu iliyotumika kurekodi ikose wateja sokoni. Huyu anasema kwani hatuwezi omba mechi ya hivyo kule Olympic SA? Okay. Anasema watu kama hawa ndio tunahitaji kwenye nchi yetu, na ukikwama tuambie, tuchangie baba. Anasema kwa hiyo yani baadhi ya wanawake huwa ni wapumbavu sana. Mume kakusaliti, dili na mume wako na uangalie udhaifu, mapungufu gani mpaka mumeo anakusaliti. Kama hakuna hii, hakuna karma. Kama kipindi huko binti alikuwa una deti wanaume za watu, basi huwa inarudi mara 1000, mara 100. Amecomment hivyo. Hapa anasema asante sana, Mwenyezi Mungu akulinde akuinue baba mtetezi wa wengi. Anasema yani kwa kitendo alichomfanyia yule binti Mwenyezi Mungu atawalipa hapa hapa duniani, kama chombo cha sheria haviwezi kufanya hivyo. Hii ni kubwa mno Peter Madeleka. Pia tunataka kumuona huyo mume aliyesababisha mkewe akachukua sheria na huyo mke ambaye kaona mkosefu ni binti na si mume wake. Anasema yani hao watuhumiwa saizi wangekuwa wanamtukana mama o zamani sana, wameshapatikana. Sasa sijui wanashindwa kupatikana sababu ya wao wapo serikali ama shida nini. Anasema tuna tena apewe fidia kabisa. Anasema tunawahitaji sana hawa. Anasema hawa ndio tunasali kila kukicha Mungu aweke kwenye serikali yetu. Anasema kuna jamaa alichoma picha ya rais asubuhi tu alipatikana na kesho yake akala nyundo zake mapema tu. Wai hawa kwa sababu wajeda wenzao au vipi? Anasema kwenu nyie mnaojiita celebrity mmetulia kama hamjui kinachoendelea, au nyie sio wananchi? Hizo page zenu zina followers wengi, mngezitumia kupaza sauti tungewaona wa maana sana. Hivi kwa nini mna faida gani kwa jamii au kutuharibia tu maadili na matusi yenu, alafu likija swala kama hili mmenyamaza? Watanzania jifunzeni ku unfollow wasanii wote wanaojulikana endapo hawatopaza sauti masuala muhimu kwenye jamii, maana they take from us as never give. Kiufupi hamna faida. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana new bana, mara baada ya Peter Madeleka kusema kwamba ametoa saa 24 kama hawatowafikisha mahakamani basi atachukua hatua yeye mwenyewe. What's your comment pia kwa upande wako, tuachia hapo. Usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.